Memorandum of Understanding. Hii Memorandum of Understanding imekuja kwa sababu EWURA na LATRA wana kazi moja ya kufanya, na kazi yenyewe ni ya kudhibiti. Wenzetu wanadhibiti kitu kinachoitwa usafiri ambao ni huduma, na sisi tunadhibiti kitu kinaitwa mafuta ambayo ni bidhaa. Kwa lugha ya masoko, vitu vyote hivi viwili ni bidhaa, lakini kila mmoja katika sisi ana kazi yake. Sisi tunaangalia ubora wa bidhaa yenyewe na tunadhibiti upande wa uchumi wa bidhaa yenyewe inayoitwa mafuta, na tunaangalia upande wa ufundi wa bidhaa yenyewe inayoitwa mafuta. Wenzetu wanaangalia usafiri wa hiyo bidhaa ili iweze kumfikia mtumiaji katika hali inayokusudiwa ambayo itamridhisha mtumiaji hiyo bidhaa katika ubora wake na kwa bei ambayo inalingana na soko. Kwa hiyo tumekutana hapa kwa sababu hiyo. Kwanza nianze kwa kueleza lengo la mkutano kama nilivyosema hapo. Kwa hiyo tutaangalia sasa katika hii memorandum inaonyesha mipaka ya kila mmoja katika sisi aishie wapi katika utekelezaji wa majukumu yake, na kuondoa vile vitu ambavyo tunaita overlapping, kule kuingiliana kwamba huyu afanye hiki afanye kile, matokeo yake wote mnagombania fito, mnajenga nyumba moja. Na vile vile itatusaidia kuweza kuondoa yale maeneo ambayo kila mmoja anaona kwamba hili atafanya fulani, kumbe hakuna atakayefanya. Sasa kwa kukutana pamoja tutaondoa yale maeneo ambayo tunaingiliana na yale maeneo ambayo tutakubaliana tufanyeje katika yale maeneo ambayo kila mmoja anafikiria kwamba mwingine angeweza akafanya. Vile vile katika yale maeneo ambayo kwa sisi hatufanyi, kwa mfano magari ya mafuta, ili kuyaendesha unahitaji kuwa na madereva wenye utaalamu maalumu wa kuendesha magari ya mafuta. Si sawa sawa na kuendesha bidhaa nyingine, magari ya bidhaa nyingine au malori ya bidhaa nyingine. Tankers zinahitaji madereva wenye ufundi, zinahitaji madereva wanaoweza kujua kwamba wanaendesha dangerous cargo. Sasa hawa tutawahitaji wenzetu wa chuo cha usafirishaji watusaidie, waboreshe mitaala yao ili kwamba madereva wa tankers wawe wamepitia mafunzo maalumu yatakayowawezesha wao kuendesha haya magari maalumu ya mafuta.
Udhibiti kwenye swala la mafuta ikiwemo pamoja na usafirishaji ilikuwa ni jukumu la EWURA, na zikatengenezwa kanuni mwaka 2010 ambazo zilikuwa zinaelezea ni jinsi gani ya kudhibiti shughuli za usafirishaji wa bidhaa ya mafuta kwa kipindi hicho. Kanuni zile bado zipo za 2010, lakini ilifika mwaka 2015 ikatengenezwa sheria nyingine mpya ya mafuta. Sasa sheria ya mafuta ukiangalia ndani yake imeainisha majukumu sasa. Imeainisha majukumu ya EWURA ambayo itasimamia ubora, upakiaji na usambazaji wa zile bidhaa ya mafuta. Lakini swala la usafirishaji kama chombo cha usafirishaji ikaachwa kwa mdhibiti atakayehusika na shughuli za uchukuzi ambaye sasa ni LATRA. Kwa hiyo majukumu yetu kwa namna moja au nyingine kwa EWURA kama tumepata mwenzetu kutusaidia sasa, kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu mwenzangu kutoka LATRA, tumefika mpaka kwenye level ya kuanza kucertify madriver sasa. Kwa hiyo kuondoa changamoto zote ambazo zipo katika usafirishaji wa bidhaa ya mafuta. Kama alivyosema, watajitahidi kwa upande wao kuondoa magari mabovu kwa barabarani, lakini kuondoa pia wale watendaji ambao hawana sifa stahiki ambazo kufanya hizo shughuli zenyewe. Lakini sisi kama EWURA pia tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba ubora wa bidhaa zile ambazo zinasafirishwa mahali pote pale, kwa sababu hatari inaweza kuwepo pia kwa gari iliyoharibika njiani. Binadamu ana mambo mengi, anaweza kafika kwenye ubora kaonekana kule anapochukulia mafuta, lakini hapo katikati Gari linapokuwa limeharibika, limekaa muda mrefu, watu wanaweza kaingia vishawishi mbalimbali kuweza kuharibu hata ile bidhaa yenyewe. Kwa hiyo ubora wa ile bidhaa usiweze kuwepo. Kwa hiyo tutashirikiana nao LATRA. Tunashukuru sana kwamba wanaahidi kwamba watafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba hakuna magari mabovu njiani.
Vya ubora wa gari lenyewe. Huyu wa EWURA ana kazi ndogo sasa, kwamba aha, LATRA hebu thibitisha hapo, umeshathibitisha basi hili gari hana wasiwasi, linajaza mafuta na kuondoka. Huko njiani wako LATRA, wakiona kuna lolote wanashirikiana na polisi, basi haya mambo yatakwenda vizuri zaidi. Tumekuwa na changamoto za magari mabovu. Yamebeba mafuta linaharibika Chalinze hapo, napoteza muda mwingi sana. Lakini kwa kushirikiana sasa, LATRA na jukumu la kuhakikisha magari yanayobeba mafuta they are roadworthy. Sasa pembeni tuko na EWURA, kutakuwa na tatizo tena. Tutaondoa magari yote ambayo hayana viwango, yatakuwa yanabeba magari yenye viwango tu ndio yatakayobeba mafuta. Tunatarajia matokeo aliyoeleza mwenyekiti, usalama wa mazingira utaongezeka, lakini usalama wa watu wetu, tumepoteza watu wengi sana wamekufa, tumepoteza magari mengi, mali nyingi zimeungua, lakini tukizingatia hivi nilivyoeleza ambavyo viko kwenye sheria ya LATRA, haya yote tulioyazoea kuyaona yataondoka. Ndio matumaini yetu